Hivi hii issue kweli mafuta ya transformer yanapikia chips kweli ni kweli watu wanaiba humo?
Zipo hizo hujuma za kuiba, na inakuwa sio tu kwenye mambo ya kupikia chips, inaweza kuwa ni wana matumizi nayo mengine.
Hivi mtu kama mimi kweli, kama mimi hivi mtangazaji hapa Gospel, kupanda kwenye transformer, kupita mimi chini linavyonguruma tu natetemeka. Ule ujasiri mtu kulipanda mpaka pale.
Eh. Hivi labda huwa wanaiba ambazo kipindi ambapo hamna umeme au inakuwaje transformer inawaka afu mtu anaiba?
Usi mwenyeji huyo.
Sasa siwezi kuwaelekeza namna ya kwenda kuiba.
Basi umeeleweka.
Kumbe kuna namna kwenda kuiba.
Sasa hiyo ni ufundi. Kwa sababu mimi kama mimi ninavyoliogopa transformer kwanza.
Eh, eh, eh. Unapataje ujasiri?
Anajua mtu kupanda pale kwenye ile na umeme mkubwa pale.
Eh.
Sasa yani najiuliza ni mimi kabisa, mimi huku chini naweza nikafanya hiyo shughuli.
Una
Wapo, zipo changamoto hizo tunakutana nazo.
mm.
Uharibifu au niseme hujuma miundombinu ya shirika ya, na ni katika maeneo mengine, sio transformer peke yake, kuna vipuri mbalimbali wanaiba kopa.
Miundombinu. Eh. Mm.
Kama sasa hivi katika mkoa wa Dodoma tuna changamoto kidogo ya wizi wa kopa sana.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini tunaendelea kuwahimiza Watanzania kwamba jukumu la kulinda miundombinu ya shirika ni la kwetu wote.
Mm. Mm. Mm.
Sisi TANESCO pamoja na wao. Kwa hiyo tunaendelea kuwaambia kila mmoja awe macho na mwenzake, kwa sababu inapotokea changamoto kama hiyo TANESCO inabidi tuhamishe nguvu zetu kwenye kurekebisha na kununua vipuri vingine vya kusaidia upatikanaji wa umeme, hela ambayo ingeweza kutumika kuongeza wateja wengine, kusambaza umeme maeneo vijijini.
Mm. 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 Kufikisha umeme katika maeneo mengine. Eh.
Yes, kwa hiyo ni changamoto ipo, lakini tuendelee kushirikiana na wateja kwenye
Mm. Mm.
Mimi bwana, wakati nilikuwa nakaa Temeke, kuna kitu kimoja kilikuwa kinanichanganya.
Mm.
Bwana, unaambiwa nyumba yako wewe ipo sijui taarifa 4, sijui umeme wa viwandani.
Mm. Mhm.
Wanaweka umeme mwingi.
Mhm.
Kenda upande mwingine naambia mimi sijui taarifa 1, sijui umeme sijui wa majumbani.
Mm.
Nilikuwa vinanichanganya vibaya mno. Ukinunua huku yule naambia wewe umuunganisho, wewe ni nyumba yako, afu usinunue umeme 10,000 mwingi, kwa sababu ukinunua mwingi wanakupeleka sijui taarifa.
Mm. Mm.
Hivi hiyo mimi nimekutana nayo nyumba hii, unaambiwa sijui wewe taarifa, mimi sijui mambo ya taarifa, sijui ni nini taarifa 4.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Nyumba hii sijui taarifa umeme wa nyumbani, sijui umeme wa viwandani.
Mm. Mm.
Inawezekanaje mimi nikaa nyumbani afu niko umeme wa viwandani?
Mm.
Okay, basi ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kuwa umeme wa nyumbani ukawa umewekwa kundi la umeme wa viwandani.
Mm.
Kimsingi TANESCO tunayo makundi ya matumizi ya wateja.
Mm.
Tunayo takriban makundi 4 kwa upande wa matumizi ya wateja. Kwa hiyo mmegawanyika kulingana na aina ya matumizi ambayo mteja yuko nayo.
Mm.
Kwa hiyo kuna kundi la D1 tunaliita, ambalo wao wanatumia umeme kuanzia uniti 1 mpaka 75 kwa mwezi.
Okay. Mhm. Okay.
Kundi hili unakuta mara nyingi ni watu ambao hawana vifaa vingi vya umeme.
Okay.
Labda tu wanatumia tu kwa ajili ya taa, labda kama sana sana pasi mara moja moja, au mwingine hata pasi hana.
Basi friji, vipi friji?
Friji pia inawezekana, lakini hana vifaa vingi.
Okay. Okay. Na yale matumizi ya kawaida ambayo sio ya kibiashara.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Okay. Mm.
Lakini pia kuna kundi la tarifu 1 ambalo wengi wetu ndio tupo katika kundi hilo.
Okay. Mm.
Ambalo unakuta mtu anatumia umeme kuanzia unit 75 anakwenda mpaka 7,000. Kwa hiyo hata wateja wengi ambao wakianza kuomba huduma ya umeme huwa wanaweka kundi hilo, kwa sababu tunakuwa hatujui bado huyu mteja ana vifaa gani, matumizi yake yakoje, lakini baada ya muda sisi tutaona kwamba huyu anakaa kundi gani.
Mm. Mm. Okay. Ana vifaa gani? Mkishamuona mnamtoa
Alafu na kundi lile ambalo sasa la wateja wa viwandani, na wenyewe wana unit zao kuanzia hizo 7,000 na kuendelea.
mm. Na kuendelea.
Kwa hiyo haiwezekani wewe ukawa ni mteja wa kundi hilo la tarifu 1 au D1 ukaingizwa kwenye kundi lingine.
Eh, eh. Wakati matumizi yako hayaendani na kundi hilo, okay.
Kwa hiyo leo hii hapa mimi nikiwa katika kundi hilo, nikinunua deep freezer, nika friji chumbani, friji huku, mnanihamisha.
Sahihi. Unajihamisha. Hatukuhamisha kwa sababu kutokana na matumizi yako.
Kutokana na matumizi.
Yaani TANESCO sisi hatujui wewe una friji au una TV una chochote.
Mm. Mm.
Kitakachokutofautisha baada ya kuwa tu umeshaunganishwa na huduma ya umeme ni vitu ambavyo uko navyo.
Mm.
Kwa hiyo kadri unavyoendelea kutumia umeme, sisi tunaona huyu matumizi yake kwa mwezi yako kundi fulani. Kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe umejihamisha kwenye ile kundi la kwanza ambalo unakuwa umeweka.
Mm.
Kwa hiyo nikitoka upande mmoja kwenda upande mwingine, Afrika fika hatua mzee uchumi ukayumba, nikauza ma deep freezer, mtaniulisha tena huku? Au ndo itakuwa imeenda?
Sasa hapo huwa tuna muda wa kustadi mteja kama kweli wewe ni unastahili kurudi kundi lile la matumizi madogo kabisa ya mwisho. Maana kuna muda tunakuwa tunakuangalia, tunakumonitor. Ukikidhi vigezo unaweza kurudishwa.
Haya bwana, mimi maswali mengi. Sabufa yangu naifanyaje? Umeme kata rudi, kwa sababu kuna wakati utakata hapo sasa tui.
Sababu
Taarifa.
Unajua kwenye matumizi ya vifaa vya umeme kuna elimu nyuma yake. Swala sio kwamba, na watu wengi wamekuwa wakifikiria labda kitu kikiungua au kikipiga shoti ama nini, shida ni umeme. Shida sio umeme. Shida sio umeme. Shida ni kifaa chako ulichokinunua. Wakati unakinunua ulikisoma kile kifaa kinatumia umeme kiasi gani, na katika matumizi yako nyumbani wiring yako uliyoiweka, ukichomeka kile kifaa kinaendana na wiring yako.
Mm.
Kwa hiyo kuna elimu nyuma ya kununua tu sabufa yako ama friji yako au TV yako na mfumo wa wiring ulio katika nyumba yako na matumizi yako ya umeme.
Mm. Mm.
Unajua katika watu wenye wivu sana wa Tanzania tunaongoza kuwa na wivu. Hata usiku umeme ukikatika, uamini kama umekatika, unaambia mtoto hebu chungulia kwa jirani upo. Akirudi haupo, anasema ah. Akisema upo, unaona ah, kwa nini kwangu? Hili swala umeme kukatika tu kuna wakati huwa ni hitilafu za kawaida au ni matengenezo, unajua ndio ishakuwa mazoea, yani tunakata tu kacha mtaa mzima au nusu saa kochwa umewaka.
Labda nitoe elimu kidogo. Kimsingi sasa hivi umeme upo, hatuna changamoto ya upatikanaji huduma ya umeme, ila inapotokea labda kuna umeme umekatika nyumbani, zinaweza kuwa sababu tunaita, kuna sababu za kupanga na kuna sababu ambazo si za kupanga, ni planned maintenance na zile ambazo ni not planned outages zinatokea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa zile ambazo labda sio za kupanga, unaweza kuta labda kuna gari imegonga nguzo, umedondoka nguzo, imegonga waya, au labda inategemea, yes, miundombinu, upepo ukiwa mkali, mvua inaangusha, yani upepo unaangusha miundombinu, sababu hizo za kibinadamu tunasema.
Mm. Mm. Au mvua, upepo. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ikatokea technical fault labda tu ndogo ambayo imesababisha labda kuwe na trip somewhere, ndio maana umeme ukakatika. Lakini kuna zile ambazo sisi TANESCO tunakuwa kabisa tunapanga kwamba tunataka kufanya maboresho ya miundombinu ambayo huwa tunatangaza kwamba wateja wanakuwa wanajiandaa siku kama 2-3 kabla ya tatizo lenyewe.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Na siku hizi naona zinapita sasa kwenye magrupu ya WhatsApp na nini.
Sahi na TANESCO kwa kweli kwenye upande wa utoaji wa taarifa tumeimarika sana.
Ndio.
Kama unavyofahamu tunayo makundi yetu ya WhatsApp ambayo yapo nchi nzima kwa wateja.
Mm.
Na kwa hiyo tukiwa na zile planned maintenance tunatuma matangazo huko, lakini pia mitandao yetu ya kijamii, lakini vile vile hata kama sio planned ni dharura, huwa tunawataarifu wateja kwamba kuna changamoto imetokea na tunashughulikia na utarejea.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme ikitokea hali hiyo, hiyo ndio zinakuwa sababu kati ya sababu mojawapo za kufanya umeme usipatikane.